Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Naam. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ashabihi wa man wala. Tuendelee au tuulizane maswali? Mnataka na tuendelee? Naam. Inshallah tusome kundi la pili. Thaniyan.
ثانيا قول المرجئة.
Naam. Naam.
عمدة قول المرجئة في الإيمان.
Tusome kundi la pili hata kama ikiwezekana tutolimaliza sio tatizo. Qaulul murji'a. Tunaenda sasa katika makundi potofu ambayo yanajinasibisha kunako Uislamu. Miongoni mwa hayo liko kundi ambalo wanachuoni waliita Murji'a. Hili ni kundi katika makundi potofu ambalo linapinga kila kitu, hasa kwenye masala ya imani. Utakuja kuona vyote ambavyo tumezungumza, wao wanaenda dhidi, wanaenda kinyume. Naam.
عمدة قول المرجئة في الإيمان
Wao msimamo wao kunako masuala ya imani wanasema nini?
هو إخراج الأعمال عن مسمى الإيمان،
Kwanza hawakubali haya yote tulizungumza kwamba matendo ni katika imani. Wao hawakubali hicho kitu. Sema imani ni imani, matendo hayamo. Yaani kwa lugha nyingine sio lazima.
وأن الإيمان لا يتجازأ ولا يتبعض.
Wala yatabaa. Unaona walivyo? Anasema wala imani haiko kwamba ni vipengele vipengele, au inawezekana ikaondoka baadhi kabaki. Amna, imani ni kitu hiki kimoja. Bali wakaenda wala yakbalu ziada wala nukswan. Wao wanasema imani huwa haiongezeki wala haishuki. Mbaya zaidi wanasema bali huwa shay'un wahid.
يستوي فيه جميع المؤمنين.
Wanasema imani ni kitu hiki. Alafu mbaya wakasema yastawi fihi jami'ul mu'minin.
جميع المؤمنين.
Mmepaelewa hapo? Yaani Waislamu wote, kila mwenye ni Muislamu kwenye swala la imani sisi wote tuko sawa. Ona kama vinakuja kile. Yaani na wewe uko sawa sawa na swahaba, uko sawa sawa na mtume, uko sawa sawa na malaika, wote mko sawa. Hakuna kusema yule ananishinda imani, hakuna kushindana, tuko sawa. Yaani kwa lugha nyingine, ima tuko Waislamu au tuko makafiri. Hakuna kusema wewe una imani ya sana au imani ya ndogo imeondoka, hakuna. Ndio murji'a. Na hao hapo hata kwenye jamii yetu hapo watu wenye lugha za hivyo hapo. Kwa nini unadhani kusoma sana wewe ndio nini? Tuko sawa, sio sisi Waislamu tu. Wewe ulislimu na mimi nilizaliwa Muislamu, tuko sawa tu. Wako watu kama hao. Naam.
وهذا هو أصل مذهبهم الذي اجتمعت عليه سائر طوائفهم، ولهذا سموا مرجئة
Naam, walihadha. Naam, kesho kuulizwa limadha sumu murji'a, kwa nini hao waliitwa murji'a? Jawabu liannahum
لأنهم أخروا الأعمال عن الإيمان.
akharu al-a'mala anil iman, kwa sababu wao wanachelewesha matendo katika imani, hawakubali kama matendo ni katika imani. Murji'a. Na hiyo murji'a ndani ya Qur'an imetajwa, iko aya Mwenyezi Mungu anasema arji wa akhahu, iko aya Mungu anasema hivi kwamba chelewesha kidogo kwanza ndugu yake ili kesho hiyo masala izungumziwe vizuri, kwenye kisa cha Firauni kule na kina nani na kina Musa. Naam.
فالإرجاء بمعنى التأخير.
At-ta'khiru. Naam, irja maana yake ni kuchelewesha. Naam.
ثم إن المرجئة
Ni kundi kubwa, hilo kundi la Murji'a ni kundi kubwa, alafu ndani yake pia likajigawa sasa vikundi vikundi vingine. Naam. Innal murji'ata.
افترقوا بعد ذلك في حقيقة الإيمان على ثلاثة أقوال.
Hapo sasa ndio tunapataka zaidi. Baada ya kuwa walipinga, ndio kundi mama hilo sasa, kwamba imani matendo hayamo katika imani, wala imani hakuna kusema inaongezeka au inashuka au inaondoka inabaki baadhi, sisi wote tuko sawa. Kisha na wao ndani yao wakajigawa vikundi vikundi. Miongoni mwa vikundi vikundi pako kundi kama tatu kubwa. La kwanza ni kundi ambalo linaitwa Al-Jahmiya. Nadhani sio mara ya kwanza mnasikia hilo kundi. Na hili kundi lilipatikanika kwenye uanzilishi wake ilikuwa ni kwenye robo ya karne ya pili, yaani kwenye miaka kama 225 ya Kiislamu, yaani mapema sana.
Kwenye zama za matabi'in ndio ili kundi lilianza la Jahamia, Firqatul Jahamia, ambalo muasisi wake anajulikana kwa jina la Jaham ibn Safwan. Ni maarufu sana huyu bwana ambaye ndio muasisi. Naam. Wao wanasema nini?
Al-imanu huwa al-ma'rifatu bil-qalb.
Bas wenyewe wanasema tu iman au neno iman tafsiri yake huwa al-ma'rifa bil-qalb, ni mtu kuelewa kwa kutumia nini? Nafsi yake. Yaani mfano ukiambiwa Mungu ni mmoja, wewe nafsi yako ikiri tu kama Mungu, basi iwe vingine sio lazima. Hilo tu, nafsi yako tu ielewe. Naam.
Wa anna ma siwa al-ma'rifati min khudu'i al-qalb.
Naam.
Wa iqraru al-lisan.
Naam.
Wa amalu al-jawarih falaysa min al-iman.
Na basi wao wanakuambia tu ni hivyo. Ni nafsi yako tu ikiri tu, ijue tu ibada ni nini basi. Ama masuala kwamba na kutamka kwa ulimi au kutenda kwa matendo, hivi havimo katika imani. Na wana dalili Wana dalili zao ziko nyingi sana. Wakikwambia kama haujazamilia kwenye tauhidi utaumia. Anakupa hadithi iko wazi. Mfano anakupa hadithi ya kisa cha yule swahaba, tumuite hivyo, yule jamaa aliyouawa kwenye vita, kwenye jihad zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama mnakumbuka kisa, maswahaba wako na mtume wanapigana na makafiri. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaua Waislamu sana, alikuwa na manguvu. Usama ibn Zaid akamuona, akasema huyu jamaa ameshaua wengi, ima zake ima zangu. Akamsogelea Usama. Jamaa anamtizama Usama anacheka. Juu Usama shab, Usama bado kama kijana kijana, nimeshaua watu wazima, itakuwa kaka ni mswaki. Wakaanza kupambana kwa panga. Nadhani kisa mnakijua. Wakapambana wakapambana, Mungu anafanya yatakayo. Ikafikia wakati yule jamaa akajikuta tu na mchoko na nini, ameanguka. Alafu ameanguka, panga lake kidogo limeenda mbali. Usama akawa amemsogelea, yuko juu yake. Usama anainua panga amkate shingo. Jamaa alipoona panga linainua akashahidilia, ashhadu an la ilaha illa Allah. Kama ni wewe ungefanya nini kwenye jihad? Kama ni wewe ungefanyaje?
Nakata
Hicho chenye ungefanya ndio alifanya Usama.
hivyo aliwa wengi
Na kushahidilia Usama
Mungu anajua Allah
akamuua. Jamaa akafa. Vita ikaendelea. Vita ilipoisha, maswahaba wanakusanya mashahidi. Usama kama kijana sasa, alhamdulillah, wewe jamaa alikuwa ameua wengi, shukuru Mwenyezi Mungu ameniwezesha kuweza kumuua. Alafu na maswahaba wengine wanaelezana bwana, yule jamaa ndio amemuua fulani na fulani, lakini Usama ndo kamuua. Yeye anajiona kama ni, unajua vijana wanapopenda sifa sana. Lakini kuna mmoja akasema, lakini mimi kama vile nilimsikia anashahidilia ule bwana. Usama akajibu akasema, alitoa shahada lakini kwa kuogopa. Huyu ujumbe ukamfikia mtume wetu Muhammad. Mtume akamuita Usama, ya Usama taala, Usama njoo. Usama akaenda akajua anaenda kwa mtume kutunukiwa, kupewa tunzo. Kwa sababu kumbuka kama Usama ni hibbu Rasulillah, ni mmoja miongoni mwa watu mtume alikuwa anawapenda sana. Sasa Usama alipofika mtume wetu Muhammad na maswahaba wamesimama, alimuuliza swali limoja zaidi ya mara tatu, mpaka Usama anasema mwisho ndo nilikuja kuelewa kama nimekosea. Tena mtume amechukia. Mtume anamwambia, ya Usama, aqataltahu baada an qala la ilaha illa Allah. Usama, ulimuua baada ya kuwa ameshasaidilia, anasema hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu. Usama anasema naam ya Rasulullah, kataltu, ndiyo mtume nilimuua. Mtume anamwambia Usama, aqataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, ulimuua baada ya kuwa ameshasaidilia hivyo. Usama anajita, ya Rasulullah, innama qalahu khawfan min as-sayf. Ni kweli alishahidilia, lakini alishahidilia baada ya kuogopa nini? Panga. Mtume akamuuliza swali ambalo na wewe unajiuliza, akamuuliza ya Usama, afatashta an qalbihi? Usama, ulichunguza ndani ya moyo wake ukaelewa kama ameitamka kwa kuogopa nini? Pazito hapo.
Hilo ndo lilimtia oga Usama akashindwa kujibu. Afatashta an qalbihi, ulichunguza ndani ya moyo wake? Usama akakaa kimya. Kisha Mtume akamuuliza swali la tatu, ya Usama, fakaifa bila ilaha illa Allah yaum alqiyama. Usama, siku ya kiyama mbele ya Mungu, hilo neno kwa huyo mtu utafanya nini? Yaani kwa lugha nyingine umeua Muislamu, utafanya nini? Usama macho yanamtoka. Ndio mwisho anaona nilikuwa napata sifa kumbe nimefanya ile. Anambia Mtume, niombe msamaha nimekosea. Mtume anatoka sasa. Ndio Usama anatoka mbele yake yuko dhalili. Usama ambaye ndio rawi wa hadithi kwenye kisa anasema hivi, nilitamani hilo kosa ningelifanya niko kafiri. Alafu baada ya hapo nikaslimu, li anna alislam yajubu ma qablahu. Kwa sababu najua Uislamu ukislimu unafuta makosa yaliyotangulia. Kwa gisi Mtume alimkalipia. Sasa wa jamaa Jahamia wanakupa hiyo dalili, kisa sahihi, hadithi sahihi. Huyu Mtume kamsikitikia na kuonesha kwamba ataenda wapi? Peponi. Muislamu alikuwa ameshasali, kuna Qur'ani alisoma, alikuwa amefunga, lakini neno la Mtume afatashta, hapo ndo anagusi. Wao ni kama ni huko. Sasa wewe dalili utaitoa pia kuponda hayo kama hujasoma tauhid. Unakwenda na maji. Sio kama mnanifuata vizuri jamani? Na dalili zingine wanapenda kutumia, wanakuambia tizama hata mtu anapoingizwa dini, si mnabifanya hata siku ya Ijumaa, mnamtoza shahada na baada ya shahada mnamleta kusali, hajui suratul Fatiha. Wakati mwingine hata kutawaza ndio unamuonesha piga mara tatu hapa mzee, sinakuwa ni hivyo. Na wakati mwingine mkuinama na kuinuka hajui hata yuko anafanya, lakini nakwambia inajuzu kwa sababu tayari kishatamka nini na ile inakwenda kule na kili kwa nini ni mtihani. Mwenyezi Mungu atulindie dini yetu. Kwa hiyo sio kila mtu. Naam. Kwa hiyo hawa wao itikadi yao ni, na wapo watu kama hao. Naam. Endelea. Wazamu anna al-kufra billahi huwa ish al-jahl.
بالله هو الجهل.
Wao wanasema kukufuru, wanasema ni pale ambapo mtu unakuwa humjui Mungu. Yaani ukiambiwa Mungu ni mmoja, mimi sijui, hapo ndio unakuwa kafiri. Unakuwa umekufuru. Kinyume na hivyo fala. Wa anna al-imana la yatabaadh wala yatafaddal. Na imani huwa haizidiani na vile vile haiwezi kuondoka sehemu na ikabaki sehemu. Inshallah tuishie hapo. Tutaendelea tukijaliwa kuanzia hapo ili tuweze kuelewa zaidi. Mwenyezi Mungu atuzidishie imani na atuzidishie elimu inshallah. Kwa hiyo kama kawaida yetu maswali matatu mane, na kama hakuna tukimsala tusali alafu tuende. Na tujitahidi kama tulivyosema maswali yawe ndani ya darasa. Naam. Wa alaykum salam.
Naulizia, kuna mgeni mmoja amewahi kuniuliza kuwa Burundi mko dhehebu gani? Nikamwambia sisi ni Masuni. Akawa ameniambia Masuni mpako mashehe wani, nyie mnafuata shehe gani? Kwa hiyo likanishinda jinsi ya kuweza kulijibu.
Tulijibu jana, wewe uko hapa, nani atamjibia?
Jana sikujaliwa kuwepo.
Naam. Tulisema sisi ni madhehebu gani? Tulisema sisi ni Hanabila. Naam, ambayo tunamfuata Imam Ahmad ibn Hanbal. Ndio madhehebu kwa Burundi. Sisi sio Malikia. Sisi sio Mashafia. Sisi sio Mahanafi. Sisi ni Mahanabila. Na tulitoa sababu tukasema mashehe zetu wengi, idadi kubwa mashehe zetu wengi walisoma mamlaka Saudia, na ndio madhehebu yenyewe ipo. Na vile vile na waliokuja kabla ya mashehe zetu kuja kufundisha aqida na dini Uislamu, ikiwemo kina Sheikh, unasikia kina Sheikh Khamis na kina Sheikh Kadum, ndio madhehebu walikuwa nayo, walikuja wanatoka kule. Naam, kwa hiyo ndio madhehebu yenyewe kwa hapo. Naam.
Naam, sheikh, nilikuwa naulizia kwa wale wema waliotangulia maswahaba, mtume na wengineo baada yao wanaitwa masalaf, na wale ambao walikuja baadaye wanaitwa makhalaf.
Naam.
Kwa upande wetu sisi wale ambao watakuja kabla yetu ni masalaf wema, na wale naam, shekhe wangu
Naam, ndio tafsiri salaf maana yake almutakaddim, ndio tafsiri salaf, waliotutangulia, ndio ndio masalaf.
tangule
Ukitia neno saleh, yani waliotutangulia wema.
wema, naam,
Kwa hiyo makhalaf ni wenye atakuja baada yetu, kwa maana hawajaja.
baadaye. Naam.
Naam.
Swali langu liko hapa, kwa sisi ambao tupo hai hatujafa, tunaruhusiwa kujiita masalafi?
Naam. Yaani wewe kusema ana salafiyun, si ndio maana yake unakusudia hivyo?
Ndio.
Ndio swala inajuzu vizuri zaidi ni kusema mimi niko kwenye madhehebu ya masalafi au mimi ninafuata nyayo za masalafi, ndio bora. Sio useme mimi ni Hiyo ni tazkiyatun nafsi. Ndio kile tumekatazwa. Hiyo maana yake unakuwa ndio unafanya nini? Unajitakasa. Hata acha watu ndio kuhukumu. Kwa sababu Mtume alisema antum shuhada Allahi ala al-ardhi, nyinyi kwa nyinyi ndio mashahidi wa Mungu hapa duniani. Na Mungu akanukuru katika sura Al-Baqara anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnasi wa yakuna ar-rasulu alaykum shahid. Tumekujalieni nyinyi kuwa umma mwadilifu ili mje kuwa mashahidi kwa wengine, na mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatoa ushahidi kwenu. Sio naeleweka. Kwa hiyo wewe kujiita mimi ni salafi kwa kweli haipendezi, kwa sababu utakuwa unajitakasa. Lakini sema ana ala madhhabi salafi salih, mimi ninafuata nyayo za salaf salih. Na ukitaka ufaulu ni kufuata nyayo za hao waliotutangulia wema. Asikudanganyi mtu. Usijifanye mjuaji, useme mimi dini nitaipeleka ninavyoielewa. Tumeshasema kwamba wale walikuwa wanatushinda hata kuelewa, hata ucha Mungu, kumbe tuwaigie wale waja wema walio tutangulia, tuwaigie wale, ili Mwenyezi Mungu na sisi tulindie imani yetu. Nadhani linaeleweka hilo. Naam, kuna lingine? Tunaomba dua. Naam.
Imekuwa maswali kama matatu hivyo. La kwanza nilikuwa naulizia mwaka wenye Mtume aliamrishwa kibla elekee Maka al-Kaaba.
Ongeza sauti. Naam.
Ni ndio swali langu la kwanza.
Ulikuwa ni mwaka gani tahwilul qibla? Ilikuwa ni mwaka gani vile? Mwaka wa tatu nadhani. Mwaka wa tatu, mwaka wa pili Hijria. Yuko Madina. Naam. Yuko Madina, sio Maka.
Sawa. Naam.
Naam, yuko Madina ndio iliteremka hiyo aya. Ikawa wamebadilisha.
Na swali la pili nauliza pale penye umesema hivi kama Muislamu unaulizwa je, uko mwaminifu?
Naam.
Halafu unafika unasema niko mwaminifu insha Allah.
Ndiyo, mimi ni mwaminifu insha Allah. Inajuzu. Naam.
Sasa niko naomba hapa tafsiri kidogo, sababu ukishasema niko mwaminifu insha Allah, yani inamaanisha ni kama haujajua kama uko mwaminifu.
Naam. Hapana, sio maana yake. Bali kinyume chake ni kwamba unaogopa usionekane kama unajitakasa, unajinyanyua.
Sasa lakini unasema insha Allah.
Wewe unayetamka,
Naam.
bila shaka unakuwa unajua kitu gani unakusudia. Tuache kwanza yule mwenye atakusikia unavyosema akuelewe. Wewe mwenye kutamka, unapokuwa unasema ana mu'minu insha Allah, mimi ni mwaminifu insha Allah, kusudio lako nini? Hilo ndio Mungu anahesabu. Juu Mungu anahesabu sio maneno, anatizama nini? Nia yako. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila kulubikum. Mungu anatizama kule. Kwa nini? Anatafuta nia yako. Wewe nia yako ni nini? Nia yangu nimesema hivyo ili isionekane na jiproud, natafuta kujinyanyua. Inajuzu. Ama wengine watachukulia, Sheikh una shaka na hilo? Sina shaka na hilo. Sina shaka, lakini nisitaki nionekane kama mimi niko ndio najinyanyua. Sio nimeeleweka eh?
Ana nimekuelewa.
Kwa sababu mu'min ni zaidi ya Muislamu.
Naam.
Mu'min ni zaidi ya Muislamu. Nadhani hiyo hatupingani. Sasa wewe ukajipe tu pete yeye na mimi ni mwaminifu. Kwa lipi? Nasema mimi ni mwaminifu inshallah, ili watu wakuchukue kama ni wa kawaida. Naam.
Sheikh, la mwisho Sheikh.
Naam.
Jana umeongelea kuhusu kundi la Khawarij.
Naam. Tena wamo wengi Burundi ni wengi sana. Hao masheto wapiga kachi hao.
Sana
Kimsikia mtu anasema hivyo ni khariji.
na mimi sasa swali langu linakuja, hilo kundi ni mashehe ndo aliita watu ni makhawarij au ni kundi kabisa linajinasibisha kama gisi Shia liko msikiti nini vitabu nini hivyo
Yaani kwa kama nimekuelewa vizuri, hilo kundi wao ndo walijiita sisi ni makhawariji au ni mashehe ndo waliwapa hilo jina?
au wame
Ndio swali lako. Neno kharijiyu ambaye ndo huyo mmoja mwa hao, manake ni kila mwenyewe anatoka chini ya utiifu wa kiongozi. Kullu man kharaja tahta ta'ati al-amir, kila ambaye hamuheshimu kiongozi. Mkirundi tunavuga tu mugumusi. Sio wananielewa vizuri? Ndio tafsiri yake mkiarabu ndio khariji. Kwa hiyo hilo jina walilipata baada ya wao kumpinga Uthman ibn Affan mapema kule, hatumkubali, na hao ndio walimuua pia. Uthman aliuawa, nadhani waona makafiri, sio makafiri, aliuawa na hao, sio wananifuata vizuri. Kwa nini walimpinga kiongozi na hawakutosheka, wakaja wakampinga na Ali? Na katika sifa zao ni zile tulikwambia Kwanza moja, waheshimu uongozi. Alafu sifa yao kubwa, yukafiruna murtakab al-kabir bidhambin wal khata, yani wana uwepesi wa kumkufurisha mtu anapoanguka katika kosa kubwa au lidogo. Bana, huyu jamaa amekunywa pombe, kafiri. Yani wao hakuna vya hivi wala hivi. Kwa sababu kishakwambia kafiri, maana yake kinachofuata wewe unatakiwa uondolewe. Kwa hiyo jina sio wao walijiita, hapana, lakini ni jina inaendana na tabia yao, sifa yao walivyo. Na wallahu a'lam.
Naam Shekhe, kuna kauli hapo umesema kama mwaminifu uko juu ya Muislamu.
Bila shaka
Sawa sawa. Na hiyo
mwaminifu yuko juu ya Muislamu na juu ya mwaminifu pako maratib al-Islam, maratib dini inajulikana.
sawa sawa.
Aliyoingia Muislamu kwa kuzaliwa, aliyoingia Muislamu kwa kutozwa shahada, na mwenye ataingia leo wote anaitwa ni Muislamu. Kisha baada ya juhudi na ibada na imani kupanda, anapanda daraja, anakuwa nani? Mwaminifu.
Na vipi ile aya Mwenyezi Mungu utasahau?
Na hapo akizidisha sana ndio anakwenda kuwa muhsin. Naam.
Vipi? Na
Na ndio maana aya kama zote ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina, kwa sababu ndio wanasikiaga Waislamu, wanaingia wasikii
hatujakataa. Kuna aya vile vile pale Mungu anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun.
Muslimun, la shaka, si ndio baadhi tumesema kwa sababu ukifa tu kwanza kwa Muislamu uko na ile nusu ya kupata huruma wa Mungu. Pata kwanza hicho. Maana kupata hata hicho sio juhudi.
Bado hapo sijaelewa vizuri.
Yahdi man yashau ila sirati mustaqim.
Hapo sija.
Salimwambia mtume wetu Muhammad, kasome sababu nuzuli aya, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah. Kasome sababu nuzuli. Mtume hakuna chenye hakufanya katika juhudi, katika dua, ili ami yake Abu Talib ashaidilie. Si mtume alitaka naye Muislamu, lakini matokeo sasa alikufa akasema ana ala millati Abdul Muttalib, mimi nitakufa niko kwenye dini ya nani? Ya baba yangu Abdul Muttalib. Tena yuko kwenye hali ngumu, akafa. Mtume akalia, na baada ya kulia mtume akasema nitakuombea dua kwa Mungu, kwa kutegemea kwamba huruma wa Mungu atatusikia. Ndio Mungu akateremsha hiyo aya, innaka la tahdi man ahbabta. Muhammad, wewe umuongozi kwenye Uislamu unaye mpenda, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu anampa Uislamu anaye kama mimi na wewe tuko Waislamu, sio juhudi yetu Yahya. Ndio maana inawezekana ukazaliwa na baba Muislamu lakini ukajikutana wewe sio Muislamu, si wapo. Na inawezekana mwingine akazaliwa na baba ambaye sio Muislamu lakini Mungu akampa nini? Uislamu. Alhidayatu biyadillahi wahda. Swala la kuwa Muislamu na kutokuwa Muislamu anayeongoza nani? Allah peke yake. Ndio maana ukiwa Muislamu mshukuru. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yunti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wala yunti dina illa man ahabba. Dunia na viliomo Mungu anawapa wote, na wafanya maasi, na washirikina, na wauaji, na wezi, na wauza unga, hapana wakivunde, wauza unga ambao ni haramu. Mungu anawapa dunia, wana magorofa, wana mamali, wana manini. Na wacha Mungu kuna baadhi anawapa, na kuna wengine wacha Mungu Mungu hawapi. Wala yuti dina illa man ahab, lakini Uislamu Mungu hampi isipokuwa yule Mungu anampenda, ndio Mungu anamchukua. Kwa hiyo kama leo tuko Waislamu kwa kuwa Mungu alitupenda, na hii ni neema. Na ndio maana kila Muislamu akisali lazima aseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ingawa wengi hawaelewi kwa nini unamshukuru Mungu. Unamshukuru kwa sababu hiyo neema ya Uislamu ambayo unatakiwa sasa utendee haki. Kwa sababu Mtume anasema man dama ala shay'in mata alayhi. Utakachodumu unakitekeleza, mara nyingi kifo kinakutaka mwa hiyo hali. Ukidumu kwa Muislamu msafi, kifo kinaweza kudiriki kwa Muislamu msafi. Mungu atujalie tujilie dini yetu. Naam.
Naam Sheikh, niko naulizia ni wakati gani tunaruhusiwa kumtenga mtu wa bid'a, kumtenga, na wakati gani haturuhusiwi kumtenga?
Idha kana bid'atuhu mukaffara. Naam. Mtu yoyote wa bid'a, ikiwa bid'a yake ni bid'a ambayo hukumu yake kidini inamtoa mdini.
Barakallahu.
Maana bid'a tankasimu ila kismain, bid'atun mukaffara wa bid'atin mufassaqa au ghair mukaffara. Kuna bid'a ambayo inamtoa mtu ndani ya dini, yani akifanya hiyo ni kafiri. Na kuna bid'a inge ambayo mtu akifanya hatoki ndani ya dini, anakuwa bado ni Muislamu lakini mchafu. Kwa hiyo atakayefanya bid'a ya ukafiri huyo tunamtenga. Tena sio kumtenga, tuna kama ni kwenye kazi unamfukuza. Mfano wa bid'a ya inayomtoa ndani ya dini mtu ambaye anaabudu kaburi. Wapo Alquburiyin, akiwa na dua yake anaenda kaburini. Wale walicheza mipira wanajua zaidi, maana huko sintaingia zaidi, sileti fitna. Walikuwa wanaenda kaburini, wanapelekwa makaburini. Ukauliza mlikuwa mnaenda kufanya nini kule? Kule kaburini. Kawaida maiti iko ndani ya kaburi, kati ya maiti na we uko juu ya kaburi uko hai, nani anahitaji mwenzake amsaidie? Maiti ndio anahitaji umuombe dua. Sasa unaenda kaburini kufutafuta nini? Yeye ndio kusaidia. Yaani wewe ni mfu. Kwa hiyo hiyo ni bid'atu mukaffara. Wako wenye wanafanya hivyo na mengine zaidi ya hayo ambayo sawa na heshima hivi hatuwezi kuyasemea mnini. Wako watu wanaandika Qur'ani, aya za Qur'ani wanapokuwa wanapiga feleki zao kwa kutumia damu ya hedhi ya mwanamke. Wewe unadhani hiyo hukumu yake itakuwa vipi? Sio tu bid'a, ni bid'a maana yake inamkufurisha. Naam, huyo wa hivyo akijulikana na akthar min dhalik, huyo tayari lazima atengwe. Ama bid'atu mufasaka la, bid'a ambayo haimtoi ndani ya dini haumtengi. Huyo anafanya nini? Ananasihiwa, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Naam, ndio hiyo aya Mungu alituambia hivyo.
Naam Sheikh.
Tuwalinganie kuna kwa njia yake Allah kwa hikma na maneno yaliyokuwa mazuri. Naam.
Swali la pili Sheikh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia utakapomuona ndugu yako Muislamu umempenda, basi umfuate mwambie ndugu yangu Muislamu mimi nakupenda.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Nakupenda. Naam. Hadithi sahihi.
Nikaulizia upande
Wa
wa mwanamke hapa inakuwaje?
astaghfirullah alazim. Kwa sababu hilo neno ndugu yako Muislamu, inawezekana huyu Muislamu na mwanamke yumo. Ndio maana yake. Ni hadithi sahihi. Mtume amesema ukimpenda Muislamu mwenzako kwa mwenendo wake, tabia yake, ni vizuri umwambie Sheikh nakupendaga. Ni vizuri. Lakini usiende kumwambia nakuchukiaga, utaleta bifu. Sasa kijana anauliza ikiwa ni mwanamke, yaani kwa lugha nyingine inajuzu kwenda ku la yajuzu ya la yajuzu. Dalil amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yakhluwanna ar-rajulu bimra'atin illa shaytani thalithuhuma. Kijana yoyote, mwanaume yoyote atakayekaa kando na mwanamke, shaitani atakuwa ni watatu wao. Mkikaa tu mko ili sehemu kando watu hawaoni, utaanza kumtizama tizama na si ajabu na mkono kidogo utaanza kusogea sogea. Shaitani hawezi kukubali. Na kama mkono wa kusogea basi fikra zitaanza kuja na zitaanza kuja nafsi yake. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Ametuhusia Mtume wetu Muhammad. Anasema hakuna fitna ninaihofia umati wangu, yani ummatul ijaba, umma wa Kiislamu, kama fitnatul mal wa fitnatin nisa. Fitna ya mali na fitna ya nini? Na wallahi na kuwapia Mungu akikulinda ukavuka hivyo viwili, kuipata pepo ya Allah inakuwa imebakia tu ni kutekeleza ibada, unaweza kuwa peponi. Wanawake ni mtihani. Na vile vile dada zangu wanaume ni mtihani, maana mara nyingi kila mkiongea mnaongea kwa negative. Hata na wao wanatamani kama gisi na nyinyi mnawatamani. Na wao wanatutamani kama gisi na sisi tunawatamani. Ndio maana ikaja amri hata wao wakitembea washushe nini? Macho yao yasikae offside. Usifanye kitu kama hicho. Mwenyezi Mungu atulindie binti zetu na wake zetu. Naam, kaka wewe ndio wa mwisho. Alhamdulillah. Uliza tu, sio tatizo.
Naam, Sheikh, swali langu ni kuhusu isbal.
Naam.
Hadithi ni mbili, moja inasema atakayevaa kwa kibri na nyingine inasema ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fi nar.
Naam, kullu ma tahta al-kabayn fa huwa fi an-nar.
Sasa Sheikh, kuna watu ukimwambia hivyo yeye anakuambiaga eti mimi sivai kwa kibri. Na kuna baadhi ya mashehe ukimwambia anakuambia eti maulama waliikhtilafiana.
Wamefanya
Eti waliikhtilafiana.
ndio dalili ya Sheikh.
Njoo kuna mashehe wanakuambia hivyo.
Mwenyezi Mungu awasamehe.
Sheikh, mimi nauliza sasa.
Mwenyezi Mungu awaongoze. Sema kwanza amin.
Amin, amin.
Naam. Naam. Mwenyezi Mungu awasamehe na Mwenyezi Mungu awaongoze. Naam. Hadithi ya Mtume alisema kullu ma tahta al-kabayn fa huwa fi an-nar wa kullu tufidu al-umum. Mtume alisema kuhusu wanaume, kila vazi wanalovaa linavuka macho ya miguu, mwenye kuivaa ni jikoni. Na iko hadithi ya pili umesema man yalbasu thawbahu min khuyalai lam yanzuru Allahu ilayhi yawma alqiyamati wala yuzakihim wa lahum adhabun alim. Yoyote atakayevaa nguo yake ikawa na isbali ndefu, mwanaume huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama hatomtizama kwa jicho la huruma, na wala hatomtakasa wala hatomsamehe madhambi yake, na atakuwa na adhabu iliyokuwa Kali. Kwa hiyo anauliza, anasema hii min khuyalai, waliofasiri wanachoona wanasema bikibrin, yani atakayeivaa kwa nini? Kwa kiburi. Ikhtalafa ulama, ni kweli kuna ikhtilafu kwenye fahamu ya maulama, lakini kwenye tauhidi, maana darasa letu si la tauhidi. Kwenye tauhidi sisi huwa tunasema kwamba kwa ile elimu ndogo ambayo Mungu atujalia tukawasikia mashehe wanasema kwenda tu kinyume na amri ya Mungu na mtume, kwenda tu kinyume na amri ya Mungu na mtume, hiyo inachukuliwa kama ni kibri. Sio kama hii lugha inaeleweka? Kwa sababu tafsiri ya neno kibrun alivyofasiri Mtume Muhammad alisema alkibru huwa batarul haqi wa khamtu nas, ni kupinga haki na kudharau watu. Kwa hiyo Mtume amesema wanaume fugeni ndevu, wewe ukaamua mimi naparua, hii tu kukataa kufuga ndo kiburi. Kwa hiyo kama Mtume alisema isivuki jicho la mguu, wewe ukafanya nini? Hiyo kuvusha tu ndo kiburi. Hayo mengine sio kwa kiburi, ndo kiburi. Sababu kiburi umeshapinga. Mtume akasema hivyo, nenda kinyume. Na dalili ambayo mara nyingi sisi tunaitumia na kisa ni maarufu kwa wasomi wa dini, wakati Mtume alisema hayo maneno kwamba yule ambaye atakayevaa nguo yake ikazidi jicho la mguu, makubwa yatamkuta siku ya Kiyama. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, na yeye ndo anajulikana ni khairu hadhihi al-umma baada nabiha. Nadhani kwenye msimamo wetu tunakubaliana hivyo, baada ya mtume wetu Muhammad sallam ambaye anakuja nafasi bora kwa iman ni Abu Bakr. Alisimama Abu Bakri wakana nahif, na Abu Bakr alikuwa ni mwembamba sana. Alisimama Abu Bakr akamwambia, ya Rasulullah, inna ahada shakai izari yastarhi. Akamwambia Mtume, mimi sehemu moja ya kikoi changu inavuka jicho la mguu. Kwa sababu ya maumbile aliyokuwa nayo membamba. Inasemekana kwamba alikuwa akitembea Abu Bakri, kama akitaka kuchapulisha mwendo analazimika ashike kikoi chake hivi. Kwa hiyo akishika hivi anatembea, hii ng'ambo ya huku inakuwa imeshuka. Hilo tu kwa kusikia yale maneno ya Mtume kwamba kitakachozidi kule jikoni, Abu Bakri akasikia uoga, akamwambia ya Rasulullah, sehemu moja kikoi changu mimi huwa yastarhi inavuka kule. Mtume Muhammad, mtume anayewajua maswahaba wake na anamjua Abu Bakri ni nani, akajibu akasema, anta, yani anta ya Abu Bakr lasta mimman yasna dhalik, wewe sio nyie, wewe sio miongoni mwa hao wanavaa ya kuzidi. Kwa nini? Kwa kiburi. Sasa kuna watu wanakutana anatumia hiyo hadithi kwamba mtu anasema wewe ni wewe, ni wewe, ni wewe Abu Bakri, kwa sababu mtume anamjua imani yake. Lakini sisi wengine tunabakilia kule kule kama wanamume, isifanye nini? Isivuke. Narudia tena kusema alqaulu ma qala Allah wa qala rasul, sio shekhe, sio imam, sio nani, kasema Mungu, kasema mtume, tunafuata hivyo. Kwa hiyo shekhe ni binadamu, walaisu maasumin, si kwamba na wenyewe Mungu amewalinda usifanyi makosa. La wallah, wako wenyewe wanafanya makosa, bali hata zaidi ya hayo wapo. Mwenyezi Mungu atuongoze mashehe wetu na atulinde sote.
Shehe akitusalisha saa mtu kama huyo, kwa sababu kuna shehe mmoja aliwahi kutuambia
Akikusali nyuma ya mtu amevaa isbal, kauli ya nguvu inasema swalatu ni sahihi, lakini yeye ndo na madhambi yake.
swala ni sahihi.
Sala ni sahihi, usishinde kusali nyuma yake. Lakini yeye ndo na madhambi yake ya kuvaa nini? Isbal, kwa sababu kila kosa lina nafasi yake katika mubtilatu swala, katika yale yanaharibu sala, sio hilo. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kuelewa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Zidna ilma dini ya rabbal alamin. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma din. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.